Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na tafakari yetu ya neno la Mungu katika kipindi hiki cha Pasaka. Leo ikiwa ni siku ya Alhamis ya tatu, Alhamis katika juma la tatu la kipindi hiki cha Pasaka. Mwaliko wa neno la Mungu katika kipindi chote cha ndani ya siku hizi, tunamsikia Bwana wetu Yesu Kristo akituita ili tuweze kujengeka ndani yake katika kusikiza neno lake na katika kula mwili wake. Basi tuongozwe na Injili ya Yohane kama tunavyoisikia. Mwinjili Yohane anatuambia, Yesu aliwaambia Wayahudi, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Amin, amin nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu walila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Hili ndio neno ambalo linatupatia tafakari siku ya leo, Injili ya Yohane sura ya 6 aya 44 hadi 51. Ndugu zangu wapendwa, wanafamilia ya Mungu, tunaona mpango wa Mwenyezi Mungu katika kumkomboa ulimwengu. Kwanza kabisa, Mungu anaumba kila kitu kwa neno wake. Zile siku saba alizo Mungu, siku sita alizo Mungu alizitumia kuumba ulimwengu, ni kwa neno lake alifanya kazi hiyo ya uumbaji. Lakini sasa kwa nafasi ya pekee katika kipindi hiki cha Pasaka au katika kipindi hiki cha Agano Jipya, tunamuona Mungu anapokuwa anamtuma mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo kuja kutukomboa. Namna ile ile aliyoitumia kuiumba ndiyo namna hiyo hiyo ambayo anaitumia kumkomboa. Mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo anahubiri ni habari njema, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Alipita huko na huko akifundisha, akiwaelekeza watu juu ya mambo ya Mwenyezi Mungu, watu wamjue Mungu. Ni kwa neno lake aliwaponya wagonjwa, ni kwa neno lake alitoa sala, alibariki watu wakapata chakula, ni kwa neno lake anafufua hata wafu. Kwa neno la Mungu tunaona linaendelea kufanya kazi ya kuwajenga na kuwaimarisha watu wake. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo anatuingiza katika muktadha huu huu ya kwamba tuzidi kujizingirisha katika kusoma neno la Mungu, katika kumsikia Mwenyezi Mungu, katika kushikamana na Mwenyezi Mungu, kulishika neno lake tuweze kutimiza mapenzi yake. Neno la Mungu ambalo tunalisikia, hilo ndilo ambalo linatufanya sisi tuendelee kuwa na mahusiano mema na Mwenyezi Mungu. Na Kristo mwenyewe anapotuambia pia kwamba tusikize neno la Mungu, anapotujenga kutusikia neno lake, basi kama tulivyosikia siku ya jana, anaendelea sasa kutupelekea katika hitimisho. Hatuwezi tukaendelea kuishi tu kwa kusikiliza. Neno la Mungu linatupatia uzima, tunajua mapenzi ya Mungu, lakini lazima tuwe na nguvu ya kuweza kuliishi hilo neno la Mungu. Na neno la Mungu ambalo Kristo anatupatia kwa kadiri ya tafakari yetu ya leo, ndio anaotupatia mwaliko kama tulivyosikia jana wa kula mwili wake na kunywa damu yake, ili tutakapokula mwili wake na kuinywa damu yake tuzidi kuwa katika umoja na mshikamano na Mwenyezi Mungu. Sisi tuwe ndani yake Kristo na Kristo awe ndani yetu. Tutakapokuwa katika umoja na mshikamano huu, hapo ndipo tutakapoweza kumdhihirisha Kristo siku zote. Nguvu ya ufufuko itazidi kuonekana siku zote, na sisi kweli tutaweza kuwa watu wapya, watu walioongoka, watu wenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Wapendwa na familia ya Mwenyezi Mungu, siku ya leo ya Alhamisi, basi nawatakieni nyote tena heri na baraka, mzidi kuwa mashahidi wa ufufuko wa Bwana. Tafakari ya leo imeletwa nami Padre Nicodemus Kiumana kutoka Jimbo Katoliki la Mpanda. Tumsifu Yesu Kristo.